Mkuu wa wilaya ya Tanga Hashimu Mgandilwa amewataka wazazi kuwapeleka watoto wao hospitali wanapozaliwa wakiwa na changamoto kama vile vichwa vikubwa na mgongo wazi badala ya kuishia kuwafunga hirizi na kubaki nao majumbani. Mgandilwa amesema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi ambayo imefanyika katika viwanja vya Tangamano kiwilaya, ambapo maadhimisho yake ya kitaifa yatafanyika mkoani Mwanza. Kwa upande wake, afisa lishe wa jiji la Tanga Sakina Mustafa ameeleza sababu mbalimbali zinazopelekea mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa na mgongo wazi. Ripota wako ni mimi Frank Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Mama kafika kipindi anataka kutoa uhai wake, na ukiangalia kauli mbiu ya leo inasema wazi, wazazi msije mkafikia kipindi cha kujitoa uhai wenu kisa matatizo ya huyu mtoto. Niwaombe, pindi unapogundua kuna changamoto yoyote ya mwanao, ni vyema ukafika kwa wataalamu haraka, ili mwisho wa siku ushauri waweze kufanya kwa wale watoto wanaohitaji upasuaji wafanye upasuaji huo, na tuache kukaa kwenye familia tukiwa tunasikitika, na mwisho wa siku inafikia kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na Wanatanga kwa ujumla, pamoja na zile familia ambazo tumeathirika na kuwa na watoto wa vichwa vikubwa, ni vyema sasa tukaendelea kuchukua hatua. Ni vyema sasa tukatumia wasaa huu kuendelea kutoa elimu kwa wenzetu ili waweze kujua umuhimu wa kufika hospitali mapema na mwisho wa siku watoto kupewa matibabu. Lakini pamoja na hilo, tuna sababu ya kuendelea kukemea mila mbaya ambazo zipo kwenye familia zetu. Kuna wakati mwingine unaona mtoto kazaliwa akiwa na changamoto. Tamaduni zetu baadhi yao, unakuta mtoto badala ya kupelekwa hospitali amekimbizwa kufunga mahirizi miguuni, shingoni. Tuondokane na hizo dhana, badala yake tujue na tuwapeleke hao watoto hospitali ili waweze kupatiwa matibabu.
Kwa kifupi, tatizo hili linasababishwa na lishe duni ambayo ulaji wa vyakula vyenye asili ya kiini lishe kinachoitwa vitamini B9 ama kwa lugha ya kigeni folic acid. Ni changamoto kama mnavyofahamu, nchi yetu tunatofautiana kimapato, lakini pia elimu kiasi kwamba imepelekea ulaji sio mzuri. Mtu anakula tu ili mradi amekula pasipo kuzingatia makundi matano ya vyakula. Lakini pia katika kujiandaa kubeba ujauzito, familia nyingi huwa hazijipangi kama ambavyo nchi za wenzetu wanafanya hivyo, na hii pia imepelekea kupata matatizo haya kwa mama ambaye anajifungua kupata watoto wenye matatizo haya. Kingine pia uchelewaji wa kina mama kuhudhuria katika vituo vya kutolea huduma za afya imekuwa ni changamoto inayopelekea matatizo haya. Kama mnavyofahamu, kuna siku 1000 za mtoto ambapo ni tangu siku mimba inatungwa na mpaka mtoto anapofikisha miaka 2. Lakini pia tukumbuke kwamba ubongo wa mtoto unatengenezwa katika miezi 3 ya kwanza. Sasa ile miezi 3 kwa kifupi, hivi vidonge vya kuongeza vitamini B9 mwilini kwa maana ya folic acid, hizi folic acid supplements tunatakiwa tuanze kuvitumia kabla mimba haijatungwa. Na kama tunavyofahamu lishe duni imekuwa ni changamoto. Sasa mama anapokuja tu kliniki anatakiwa aanzishiwe, lakini aanzishiwe kipindi gani? Anatakiwa aanzishiwe tangu mimba ikiwa ni ndogo. Na ndio maana serikali imetoa tamko kwamba mama yote ambaye anajihisi ni mjamzito tu haraka sana akimbilie katika kituo cha kutolea huduma za afya. Kule atapimwa mengineo, lakini pia atapewa hivi vidonge ili kumsaidia kuweza kumkinga mtoto asipate madhara haya.